Ndugu zangu waombolezaji, mama yetu kipenzi, familia yote, ndugu jamaa na marafiki, poleni sana, tumempoteza shujaa, lakini wote tuko hapa, tuna maumivu, tuna machungu, lakini hatuwezi kumfikia mama Kimodoi, mama yake mzazi. Mama, nakuombea faraja iliyokuu. Ndugu zangu wapenzi, Ayubu 14 mstari wa kwanza inasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa taabu. Shujaa wetu ameondoka, na imani yuko kifuani mwa Ibrahim, amekumbatia. Kwa wale aliowakwaza Kimodoi, namwombea msamaha, aendelee kulala, aendelee kupumzika, sote ni njia moja. Ndugu zangu, Kimodoi alikuwa rafiki yangu sana, na siku anapata ajali nilikuwa nimezungumza naye, hata sikuamini, lakini yote ni mapenzi ya Mungu, duniani tunapita.
Tuendelee kuyatenda yale ambayo tumekuwa tukiagizana kila siku. Mbarikiwe sana. Asante kwa nafasi hii.
Asante sana. Lakini pia ziko salamu ametuma message Mheshimiwa Moses Machale, aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya hapa. Naomba kwaya tukatoe heshima za mwisho. Kwaya tukatoe heshima za mwisho. Nenda Kimodoi. Nenda Kimodoi. Nasi tuko nyuma yako. Poleni sana wanakwaya. Naomba tukatoe heshima za mwisho.